Hii Zaburi ya 136, halafu baadaye nitaleta ujumbe wa neno la Mungu. Zaburi ya 136 mstari wa kwanza hadi ule wa mwisho. Zaburi ya 136, Zaburi ya 136, Zaburi ya 136 na ule mstari wa kwanza hadi ule wa mwisho. Kazi yako itakuwa ni kusoma yale maneno yaliyoandikwa, kwa maana fadhili zako ni za milele. Maneno mengine nitasoma mimi, wewe utasoma yale maneno yanayosomeka, kwa maana fadhili zako ni za milele. Tumsifu Yesu Kristo. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema. Mshukuruni Mungu wa miungu. Mshukuruni Bwana wa mabwana. Yeye peke yake afanya maajabu makuu. Yeye aliyefanya mbingu kwa fahamu zake. Yeye aliyeitandaza nchi juu ya maji. Yeye aliyefanya mianga mikubwa. Jua litawale mchana, mwezi na nyota zitawale usiku. Yeye aliyewapiga Wamisri kwa kuwaua wazaliwa wa kwanza wao, akawatoa Waisraeli katikati yao kwa mkono hodari na mkono ulionyooshwa. Yeye aliyeigawa bahari ya Shamu, akawavusha Israeli katikati yake, akamwangusha Farao na jeshi lake katika bahari ya Shamu. Yeye aliyewaongoza watu wake jangwani. Yeye aliyewapiga wafalme wakuu, akawaua wafalme mashuhuri, Sihoni mfalme wa Waamori na Ogu mfalme wa Bashani, akaitoa nchi yao iwe urithi, urithi wa Israeli mtumishi wake, aliyetukumbuka katika unyonge wetu, akatuokoa na watesi wetu. Kila chenye mwili akipa chakula chake. Mshukuruni Mungu wa mbingu, yeye anayetulinda na korona, yeye atakayelipa madeni yetu yote, yeye atakayeponya magonjwa yetu yote, yeye atakayetupa afya miili yetu yote, yeye atakayewalinda watoto wetu, yeye atakayefanikisha biashara yangu. Halafu inua mikono yako juu, mpigie Bwana makofi mengi mengi ya shangwe. Ongeza makofi tena kwa ajili ya Bwana. Wewe Yesu, fadhili zako ni za milele. Kila siku fadhili zako ni mpya. Oh, asante Yesu kwa maana umetulinda na mabaya yote, umetulinda na hatari zote. Wewe ni Bwana hakika. Tunakupenda Yesu kwa maana fadhili zako ni za milele. Tunakupenda Bwana kwa maana mkono wako unaniokoa na mauti, unaniokoa na mabaya. Nakupenda Bwana kwa maana msalaba wako unainua maisha yangu. Nakupenda Bwana kwa maana wewe Yesu ndiye shujaa wa Yakobo, ndiye shujaa wa maisha yangu. Fadhili zako ni za milele. Haleluya. Alafu unaweza ukakaa. Wangapi wako tayari kumsikia Mungu? Okay, funika macho yako. Bwana Yesu, maandiko yako yanasema, na siku zile nyingi wana wa Israeli wakaangamia kwa sababu hawakuwa na Mungu wa kweli, hawakuwa na kuhani afundishaye, na hawakuwa na torati. Kilichowafanya wakaangamia siku zile nyingi ni kwa sababu walimkosa Mungu wa kweli. Asante Yesu, wewe ni Mungu wa kweli, hivyo hatutaangamia.
Kilichowafanya wakaangamia ni vile walikosa Torati. Asante Yesu, wewe umetupa Torati, ukatupa na Zaburi, ukatupa na Injili. Kwa sababu hiyo, e Mungu, hatutaangamia, kwa maana Torati tunayo, sheria tunayo, neno lako tunalo, Injili tunayo na Zaburi tunayo. Hivyo Bwana, hatutaangamia. Na wakaangamia kwa sababu walikosa kuhani afundishaye. Lakini asante Yesu, wewe ni kuhani mkuu, mfano wa Melkizedeki, tena unaitwa Rabi, maana yake mwalimu. Hatutaangamia kwa maana upo Yesu kuhani mkuu ufundishaye, unaitwa Rabi. Tuko tayari kufundishwa na wewe, tuko tayari kuelekezwa na wewe, maana umesema mimi ni Mungu nikufundishaye ili uweze kupata faida. Inawezekana Yesu umetazama kwenye biashara zetu ukaona hakuna faida. Ulipotazama kwenye ndoa zetu ukaona hakuna faida. Ulipotazama kwenye imani tulionayo ukaona hakuna faida. Ulipotazama kwenye kazi tulizonazo ukaona hakuna faida. Ndio maana magharibi ya leo hii umetukusanya hapa utufundishe tuweze kupata faida. Nasi Yesu tuko tayari kufundishwa ili tuweze kupata faida kwenye maisha yetu, na mioyo yetu ya ndani ikapate kulimwa, na neno la ufalme wako ambalo ni mbegu likapandwe ndani ya mioyo yetu na kukua na kutoa majani, baadaye masuke na hatimaye ngano pevu kwenye maisha yetu. Ni maombi yangu kwako Bwana, kila ambaye atapokea neno hili la ufalme ambalo ni mbegu likamzalie ngano pevu kwenye maisha yake, katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo. Simoni Petro akasema, tuende wapi Bwana? Kwa kuwa kwako kuna maneno ya uzima. Nami ninaamini Bwana, watoto wako hawa kuna mahali ambapo wangelichagua kwenda, lakini wamesema hapana, wamesema hapana. Jioni ya leo, magharibi ya leo, ninakwenda kwa Bwana, maana wanaamini kwako Bwana kuna maneno ya uzima. Nami nawaombea Bwana, kila aliyeingia katika nyumba yako mpe neno la uzima, uzima kwa ajili ya afya yake, uzima kwa ajili ya biashara yake, uzima kwa ajili ya ndoa yake, uzima kwa ajili ya kila kitu alicho nacho, kwa jina la Yesu. Maandiko yako anasema, na mwanamke mmoja mwenye kuuza rangi za zambarau, jina lake Lydia, mwenyeji wa Thiatira, alikuwa akitusikiliza, kwa kuwa Mungu aliufungua moyo wake apate kupokea na kutunza maneno aliyoyanena Paulo. Pamoja na utajiri wote aliyokuwa nao Lydia wa kuuza mavazi kwa ajili ya mawaziri, kwa ajili ya maamiri, kwa ajili ya wafalme, lakini Mungu bado uliufungua moyo wake apate kupokea na kutunza neno lako. Ninawaombea na hawa watoto wako, ufungue mioyo yao wapate kupokea na kutunza neno lako, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kanisa tuseme amen. Amen. Katika juma hili Mungu alitupa ujumbe ambao ulikuwa una kichwa ama una kichwa kinachosema wakati unasubiri. Wakati unasubiri. Na hasa tunazungumzia dhana ya chumba cha kusubiri. Tunazungumzia hasa dhana ya chumba cha kusubiri. Na somo letu lilikuwa lina shabaha mbili. Shabaha ya kwanza ilikuwa ni Mungu kukuwekea taswira halisi ya kusubiri kwenye moyo wako. Na shabaha ya pili ilikuwa ni Mungu kukuonyesha nini ufanye ili subira yako ivute heri. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya shabaha hii ya kwanza ambayo kwa 99% tumeweza kuifikia, na ni neema na ni baraka ya Mungu ambayo ametuongoza. Na andiko letu ambalo Mungu alitupa la kusimamia ni kile kitabu cha Ayubu sura ile ya 5. Kitabu cha Ayubu sura ile ya 5 Kitabu cha Yakobo, Yakobo sura ile ya 5 na ule mstari wa 11. Yakobo sura ile ya 5 na ule mstari wa 11. Maandiko yanasema, angalieni twaita heri wao waliosubiri. Mmesikia habari ya subira yake Ayubu, mmeuona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema na mwenye huruma. Na kitabu kile cha Maombolezo ile sura ya 4 na ule mstari wa 17 hadi wa 20. Kitabu cha Maombolezo sura ile ya 4 na ule mstari wa 17 hadi mstari ule wa 20. Kitabu cha Maombolezo sura ya 4 na ule mstari wa 17 hadi ule mstari wa 20. Maandiko yanasema, macho yetu yamechoka kwa kuutazamia bure msaada wetu. Katika kungoja kwetu tumengojea taifa lisiloweza kutuokoa. Wanatuvizia hatua zetu, hata hatuwezi kwenda katika njia zetu. Mwisho wetu umeharibika, siku zetu zimetimia, maana mwisho wetu umefika. Waliotufuatia ni wepesi kuliko tai za mbinguni, hao waliotufuatia milimani, nao waliotuotea jangwani. Pumzi ya mianzi ya pua zetu, masihi wa Bwana, masihi wa Bwana, masihi wa Bwana, masihi wa Bwana alikamatwa katika marima yao, ambaye kwa habari zake tulisema, chini ya kivuli chake tutakaa kati ya mataifa, chini ya kivuli chake tutakaa kati ya mataifa. Mungu alitupa ujumbe huu wa wakati unasubiri kupitia dhana ya chumba cha kusubiri. Lengo lake kuu ni ili subira tulizonazo ziweze kuvuta heri. Na maandiko yanasema, angalieni twawaita heri wale waliosubiri. Hawaitwi heri tu kwa sababu walisubiri, lakini wanaitwa heri kwa sababu vile ambavyo walikuwa wanavisubiri vilitokea au vilizaliwa. Na Biblia inatoa ushuhuda wa Ayubu ya kwamba mnajua habari ya subira yake Ayubu na mwisho wake mkajua na kutambua ya kuwa Mungu ni mwenye rehema na mwingi wa huruma. Hii ni kwa sababu kile ambacho Ayubu alikisubiri kilitokea. Kile ambacho Ayubu alikitazamia kilizaliwa, na ndio maana akaitwa heri. Lakini pia tuna subira nyingine ambazo hazivuti heri. Kitabu cha Maombolezo, Yeremia anasema ya kwamba tazama, macho yetu yamechoka kwa kutazamia msaada wetu, kwa kuwa tulingojea katika taifa lisiloweza kuokoa. Akakaa miaka mingi, wakakaa miaka mingi wakisubiria msaada, kumbe msaada walikosubiria hapakuwa sahihi, kwa sababu walisubiri kwenye taifa lisiloweza kuokoa. Asante Yesu, sisi Mungu wetu ni Mungu anayeokoa na njia za kutoka mautini zina yeye Jehova. Kwa hiyo subira zetu zote mwaka huu zitaitwa heri kwa jina la Yesu, kwa maana zitatokea. Na nikazungumza kwa habari ya dhana ya chumba cha kusubiri. Nikasema tunaposema chumba cha kusubiri tunazungumzia habari ya kipindi ambacho kinakuwa katikati ya ahadi na utimilifu wake. Wakati umepokea ahadi ya Mungu, wakati Mungu amekupa ahadi ya kwamba mwaka huu atakushangiliza, amekupa ahadi ya kwamba mwaka huu utapata 1, 2, 3. Kabla ile ahadi haijatimia, ule muda wa hapa katikati, tangu ahadi imetolewa mpaka kutimilika kwake, hiki kipindi kinaitwa chumba cha kusubiri. Lakini chumba cha kusubiri au waiting room ni muda ambao tangu mtu ameweka malengo yake mpaka kutimia kwake. Ninajua mwaka huu umeanza, Januari umeweka malengo ya mwaka huu. Tangu siku ile ambayo umeweka malengo ya kwamba mwaka huu utakuwa na nyumba yako, Mwaka huu utaanzisha kampuni. Mwaka huu utapanua biashara yako. Mwaka huu utakuwa na familia yako. Tangu umeweka yale malengo mpaka ule muda ambao yale malengo yatatimia, huu muda wa katikati tunaoita chumba cha kusubiri. Kwa kila aliye na malengo yupo kwenye chumba cha kusubiri. Kila aliye na mipango yupo kwenye chumba cha kusubiri. Na kila aliye na matarajio yupo kwenye chumba cha kusubiri. Mtu pekee asiye na matarajio, mtu pekee asiye na malengo, mtu pekee asiye na mipango ndiye ambaye tunaweza tukasema hayupo kwenye chumba cha kusubiri. Lakini pia naye yawezekana yupo kwenye chumba cha kusubiri, anasubiri mambo mengine. Mtu mmoja aliwahi kusema ya kwamba ukishindwa kupanga unakuwa umepanga kushindwa. Kwa hata yule ambaye hana mipango, hana matarajio, na yeye anasubiri kushindwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Hasa leo tutazungumza kwa habari ya waiting room, lakini tutakuwa tuna kichwa kidogo ambacho nimekiita mpakwa mafuta aliyefichwa. Mpakwa mafuta aliyefichwa. Anointed but hidden. Mpakwa mafuta aliyefichwa. Na tutamzungumzia mtu ambaye amepakwa mafuta lakini yupo kwenye chumba cha kusubiri ambacho amefichwa. Na inawezekanaje akatoka huko? Kwa sababu subira inapovuta heri, kile unachokuwa unakisubiria kikitimia, unakuwa umetoka kwenye chumba cha kusubiri kwenye hilo eneo. Kwa leo tutatazama habari za mpakwa mafuta aliyefichwa. Mtu ambaye amepakwa mafuta lakini kafichwa. Labda nianze kuzungumza hivi, nielezee kwanza maana ya mafuta. Kuna watu ukisema mafuta wanawaza mafuta ya kukanyaga. Labda niongee vizuri, niweke vizuri ili na wao pia tuende nao pamoja. Napozungumzia mafuta, tunazungumza kwa habari ya uwezo ambao Mungu amemwekea mwanae katika Roho Mtakatifu ili kutimiza jukumu fulani. Tunapozungumzia mafuta, tunazungumzia kwa habari ya uwezo ambao Mungu amemwekea mwanae katika Roho Mtakatifu ili kutimiza jukumu fulani. Mungu huwa anatuwekea uwezo, anatuwekea upako, anatuwekea mafuta katika Roho Mtakatifu ambayo yanatusaidia kutimiza jukumu fulani. Kwa hiyo kila aliyepakwa mafuta na Mungu ana jukumu fulani. Kwenye kitabu cha Maombolezo ambako tumesoma, Yeremia anasema ya kwamba macho yetu yamechoka Kwa kuutazamia msaada wetu wenyewe, kwa maana tumesubiri katika taifa lisiloweza kuokoa. Na akaeleza habari za adui yao alivyokuwa anawafuatilia kiasi kwamba hawezi kupata msaada. Lakini mwisho akasema ya kwamba na Masihi wa Bwana, yule aliyepakwa mafuta, Masihi manake mpakwa mafuta, ambaye na yeye tulimtazamia kwamba atatusaidia, na yeye kakamatwa akafichwa kwenye malima ya adui. Kwa yule ambaye walimsubiri kama msaada kwao, Masihi, naye kakamatwa na amefichwa na adui zao. Kwa hiyo huyu alikuwa amepakwa mafuta kwa ajili ya jukumu la kuwasaidia, lakini naye kafichwa, naye kakamatwa. Na tuna watu ambao Mungu amewapaka mafuta kwa ajili ya kuisaidia familia, kwa ajili ya kusaidia ukoo, lakini na wao tena wamekamatwa. Ni maombi yangu kwa Bwana leo na wewe utaachiwa kwa jina la Yesu.
Sasa ni kwa hiyo kila aliyepakwa mafuta, kila anayeitwa Masihi ana jukumu maalum. Na kama ana jukumu, basi wapakwa mafuta wote wana deni. Wana deni la kulipa, wana kitu cha kulipa. Na ndio maana mafuta ambayo mtu anakuwa amepakwa labda kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya kazi fulani, kwa ajili ya utumishi fulani, yanamtaka ayatumie kutimiza hilo jukumu. Yanamtaka aliyepakwa mafuta alipe deni kwa ajili ya hayo mafuta. Kwenye Biblia mtu hapakwi tu mafuta kwa ajili ya kuhubiri au kwa ajili ya kuwa mchungaji. Kuna watu kwenye maandiko, kina Bezaleli wana wa Huri, alipakwa mafuta kwa ajili ya kuwa fundi seremala. Kwa hiyo wapo watu ambao Mungu amewapaka mafuta ya kuwa wafanyabiashara wakubwa. Mungu amewapaka mafuta ya kuwa viongozi wakubwa. Mungu amewapaka mafuta ya kuwa wanasiasa wakubwa. Na mimi hao watu ninawaona kati yao na wewe umo kwa jina la Yesu. Sasa changamoto inakuja, mtu kapakwa mafuta lakini kafichwa. Kwa hiyo ile impact yake, yale matokeo yake hayaonekani kwa sababu ni mpakwa mafuta aliyefichwa. Na lazima ujue hili ya kwamba kila aliyepakwa mafuta jamii inamdai, maisha yake yanamdai, anatakiwa alipe deni. Na ndio maana kwenye maandiko mafuta ndio ambayo yana historia ya kulipa madeni. Labda nizungumze hapa, nisome kitabu cha Wafalme, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 na ule mstari wa kwanza hadi wa 17. Kitabu cha Wafalme sura ile ya 4 na ule mstari wa kwanza hadi wa 7. Wafalme wa Pili sura ile ya 4 na ule mstari wa kwanza hadi ule wa 7. Wafalme sura ile ya 4, Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi ule wa 7. Maandiko yanasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake wa wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Mungu, alikuwa mcha Mungu, alikuwa mcha Mungu, na aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Nikufanyie nini? Nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta, ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa ajili ya jirani zako wote, vyombo vitupu, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango, ukajifungie mlango, wewe na wanao, ukamimine mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango, yeye na mwanaye. Hao wakamletea vile vyombo, na yeye akavimimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanaye, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta hayo, uilipe deni yako, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Wakati ninaweka utangulizi hapa, ninaomba macho yako yawe ubaoni. Tunazungumza kwa habari ya mwanamke mjane ambaye alikuwa na mume wake, na mume wake alikuwa amekufa, na ndio maana tunasema ni mjane. Na yule mume wake, Biblia inaeleza inasema, alikuwa ni mtumishi wa Elisha.
Alikuwa ni mwana wa nabii na Elisha ndiye aliyekuwa kiongozi wake. Na maandiko yanasema huyu mtumishi wa Elisha ambaye alikufa, Biblia inaeleza ya kwamba alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa ana hofu ya Mungu, alikuwa anamuogopa Mungu, lakini alikuwa anakopa. Ana hofu ya Mungu, Mungu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, lakini mfukoni hakuna kitu, anakopa. Na ndio maana watu nawaambia Wakristo, kuwa na Yesu ni vizuri sana, lakini pia na kahela kidogo ni muhimu. Hela watoto wa mjini wanaita mawe. Kuwa na mawe ni muhimu sana. Kusema tu, wengine wanataja magari, wengine wanataja farasi, lakini sisi unajua Daudi alimwambia Goliati. Daudi alimwambia Goliati, wewe unanijia kwa upanga, lakini mimi ninakuijia kwa jina la Bwana. Lakini wakati anamuendea kwa jina la Bwana akaokota mawe. Kwa hiyo kuwa na jina la Bwana ni vizuri, lakini na hela tena. Kwa huyu ndugu, yeye ni mchaji wa Mungu, ana hofu ya Mungu, ila hela hana, ana madeni kibao. Na kimsingi pesa sio mbaya. Pesa haimfanyi mtu asiende mbinguni au aende mbinguni, ila tu namna ambavyo unaitumia pesa ndiyo inaamua uende mbinguni ama uende jehanamu. Ukienda mbinguni utamkuta Ibrahim baba wa imani ana hela, lakini yuko mbinguni zake katulia. Lakini pia utamkuta Lazaro maskini, na yeye yuko mbinguni. Lakini kwa sababu alikuwa ni maskini, hata kule mbinguni hana geto. Anaishi kwenye geto la Ibrahim, tena analala kwenye kifua cha Ibrahim, lakini yuko mbinguni. Ukienda jehanamu utamkuta yule tajiri ambaye alikuwa anamlisha Lazaro makombo, yuko jehanamu, tajiri. Lakini pia utamkuta na maskini yupo mmoja ambaye alikuwa ni mwizi aliyesulubiwa na Yesu pale msalabani, alikuwa kaiba kuku, ni maskini, lakini yupo wapi? Jehanamu. Kwa hiyo pesa haimfanyi mtu aende mbinguni ama aende jehanamu, ila tu namna unavyoitumia ndio inaweza ikaamua uende mbinguni na uende jehanamu. Mimi ni maombi yangu kwa Bwana, uchague kwenda mbinguni na hela. Kuna changamoto moja ukienda mbinguni bila hela. Changamoto ipo moja. Ukienda mbinguni bila hela utakuwa unatumwa tumwa sana. Unakumbuka ile habari ya Lazaro, habari ile ya Lazaro maskini. Wakati yule tajiri yuko jehanamu, anaongea na Ibrahim tajiri mwenzie aliyoko mbinguni. Halafu anamwambia Ibrahim, Ibrahim, ninaomba basi umwambie Lazaro achovye kwenye maji kidole chake, amimine maji kwangu. Hawezi kumtuma Ibrahimu maana ni tajiri mwenzie.
Ibrahim akagoma. Akamwambia Ibrahim, ninakuomba tena umweleze huyu Lazaro aende kwa ndugu zangu akawaambie wampokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ili wasije huku niliko mimi ni kubaya. Hawezi kumtuma Ibrahim, anamwambia Lazaro ndo aende. Mtazame jirani yako, mwambie Yesu naye bado hela. Mwambie tena bado hela. Sasa huyu rafiki yetu yeye amepakwa mafuta, ni mtumishi wa Mungu, ni mchaji wa Mungu, lakini ana madeni. Na alipokuwa amekufa akaacha deni kwa mke wake. Na Biblia inasema huyu mwanamke mke wake akaamua aende kwa Elisha akamueleza, unajua hakika mme wangu alikuwa ni mchaji wa Mungu, alikuwa ana hofu ya Mungu, na unajua alivyoenenda kwako, alivyokutumikia. Sasa aliacha deni, ninaomba basi unisaidie kwa habari ya hili deni. Baada ya kuwa ameeleza changamoto yake ya kudaiwa, na akaeleza hata yule mtu aliyemkopesha anataka aje achukue watoto wangu hao wawili. Elisha alimuuliza maswali mawili muhimu sana. Swali la kwanza alimuuliza, nikusaidie nini? Swali la pili akamuuliza, je, una nini nyumbani mwako? Okay, hata kabla sijasema hapo niseme hivi. Maswali unayoamua kujibu ndiyo yanayoamua hali yako ya maisha. Kila swali unaloamua kujibu kwenye maisha yako ndilo ambalo linaamua hali yako ya maisha. Hivi fikiria mtu ana deni au mtu anadaiwa ada shuleni, amekuja kwa mchungaji hapa, anamuuliza mchungaji, alafu mchungaji anamuuliza swali la kwanza, nikusaidie nini? Swali la pili, una nini nyumbani mwako? Ukiwa wewe unajibu lipi? Si unaeleza usaidiwe nini? Mchungaji, hela milioni 1 ya ada. Ndio swali jepesi. Lakini huyu mama swali jepesi ambalo kwa kweli ndio ambalo lilikuwa limebeba msaada wa moja kwa moja, ambalo aliulizwa nikusaidie nini, alilikwepa. Akajibu swali la pili ambalo linamuuliza ana nini nyumbani kwake. Maswali unayoamua kujibu kwenye maisha yako ndiyo yanayoamua hali yako ya maisha. Wewe umechagua ujibu nini? Duniani hapa umeamua ulete majibu gani? Utatue tatizo gani? Kwa kadri ambavyo utatatua matatizo makubwa ndivyo ambavyo utakuwa unafanikiwa. Na kwa kadri ambavyo utatatua matatizo madogo ndivyo ambavyo utazidi kukaa hapo hapo. Yaani unakutana na mtu ambaye katoka kuvua samaki, halafu anakuuliza nikusaidie nini, na wewe una njaa. Si unamwambia nipe samaki. Lakini huyu mama anasema hapana, nipe nyavu. Ni maombi yangu kwa Bwana uchague maswali magumu kujibu ili maisha yako yabadilike kwa jina la Yesu. Na huyu mama baada ya kutaja alichonacho akasema, nina chupa ndogo tu ya mafuta, sina chochote ila tu chupa ndogo ya mafuta. Na Elisha akamweleza akamwambia, nenda ukazime vyombo kwa majirani. Upako anao, mafuta anayo, lakini mahusiano na watu wengine ni muhimu. Sasa ole wako ulishagombana na mama Boke, mama Gati, sijui si mama nani, vyombo utazima wapi?
Wewe jifanye tu mimi nina Yesu, watu wengine wote wanapotezea. Kuna siku huyo Yesu atakwambia kaazime mafuta, kaazime chombo. Wewe hubiri tu mtaani Mwalimu Musa, lakini mahusiano na mchungaji Kimaro ni ya muhimu. Wewe jifanye tu na upako, unaimba, mahusiano na watu ni ya muhimu. Kuna mahali hautafika ni mpaka umetajwa na mtu. Nakumbuka Sauli aliwahi kurogwa na Mungu. Kwenye Biblia ndio mtu wa kwanza kurogwa na Mungu. Tuna Sauli na tuna Ahabu. Wote hao waliwahi kurogwa na Mungu. Yaani Mungu huwa anaroga. Na maandiko yanasema kwamba Sauli alikuwa anapokea roho mchafu kutoka kwa Bwana. Yaani pepo kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo Sauli alikuwa karogwa. Na ikafahamika ya kwamba ili Sauli awe salama lazima apatikane mtu anayeweza kupiga kinubi. Hicho kinubi kikipigwa kinaweza kikatoa pepo ndani ya Sauli. Kwa hiyo mziki una uwezo wa kutoa nini? Pepo. Kama mziki una uwezo wa kutoa pepo, hivyo hivyo na mziki una uwezo wa kuingiza pepo. Asikiaye na afahamu. Sasa akaitisha baraza lake la mawaziri. Alivyowaita pale wakajadiliana, wakaelezana pale. Wakasema lazima apatikane mtu wa kupiga kinubi. Waziri wa mambo ya ndani akasimama akasema hivi, jameni, kuna kijana mmoja ni Mbethlehemu, anaishi kwenye nyumba ya Yese, na Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Yeye hunena kwa busara na ni fundi na ni stadi wa kupiga kinubi. Tukimpata huyu anaweza kutusaidia rais wetu akaepukana na kurogwa. Sauli akasema haya, nipelekeeni watumishi waende kwa Yese. Wakamleta huyo kijana ambaye ni Daudi. Daudi akapata kazi ikulu. Ni kwa sababu kuna mtu alimtaja. Kuna mahali hauwezi kufika mpaka utajwe. Kwa wakati unanena kwa lugha rikarabashekete, na mahusiano na watu ni muhimu. Kanisa, Bwana asifiwe. Lakini anaambiwa ya kwamba aende akazime vyombo vitupu. Wale ambao wanaenda kuazima kwao ni watupu, hawana chochote. Mtu wa hali yoyote ile, hata kama hana, hata kama ni mtupu, anaweza akakusaidia kwenye maisha yako. Alipoazima vile vyombo, akaenda nyumbani kwake pale, akamimina yale mafuta, yakaongezeka, yakaongezeka, yakaongezeka. Mafuta yakawa mengi zaidi. Na baadaye yale mafuta akalipa deni. Manake mafuta au upako unaweza ukalipa deni. Mimi ninajua ya kwamba mwaka huu una deni lako, ya kwamba unadaiwa ujenge nyumba, ni deni kwako, ni jukumu lako. Mafuta ulionayo, upako ulionayo, neema ya Mungu iliyokaa juu yako, utalipa hilo deni kwa jina la Yesu. Kwa maana mafuta yana uwezo maraba sheloja karadika ya bantarabash. Okay. Ngoja niingie kidogo kwenye ulimwengu wa mafunuo hapa kidogo. Ukienda Edeni, bustani ya Edeni, utamkuta Adamu. Adamu ni mwana wa nabii. Kitabu cha Ufunuo kinaeleza nabii mkuu ni Mungu. Lakini pia Yesu naye alipokuwa Naini, baada ya kumfufua yule kijana, wale watu wakasema huyu ni nabii mkubwa.
Kwa hiyo mwana wa nabii mkubwa wa kwanza anaitwa Adamu, na alikuwa kwenye bustani ya Edeni, na yeye pia alikuwa ni mchaji wa Mungu, alikuwa ana hofu ya Mungu kama huyu mtumishi wa Elisha mwana wa nabii alivyokuwa ana hofu ya Mungu, na yeye Adamu naye alikuwa na hofu ya Mungu. Mwanadamu wa kwanza kumuogopa Mungu ni Adamu, maana aliposikia sauti ya Mungu alijificha. Anayejificha kwa ajili yako, maana yake anakuogopa. Adamu akafanya kosa, akatuingiza kwenye madeni, akala tunda ambalo hatakiwi kulinunua na hela hana. Dunia ikaanza kudaiwa. Ilivyokuwa inadaiwa, Adamu naye akawa na watoto wawili, akamjua mke wake, akapata watoto wawili, Kaini na Habili. Na huyu mtumishi wa Elisha naye huyu mwana wa nabii na yeye alikuwa na watoto wawili. Kaini ni picha ya Israeli. Israeli, Kaini alikuwa ni mlimaji, mkulima. Israeli inawakilishwa kwa picha ya ukulima. Na ndiyo maana kina Rubeni na Simeoni walipoenda kwa Yusufu, Yusufu alipowauliza, niambieni ninyi mnafanya nini? Wakamwambia, sisi watumishi wako e Bwana ni wakulima, tunalima katika mashamba. Lakini Habili yeye ni mchungaji, ni picha ya mataifa. Habili ni picha ya Afrika. Afrika ni mchungaji. Na ndio maana Yesu baada ya kuwa anatafutwa na Herode, yeye aliye mwana kondoo, ilibidi aje Misri, Afrika achungwe, kwa sababu Afrika ni wachungaji. Sasa baada ya kuwa Adamu ametuingiza kwenye madeni, kama jinsi ambavyo huyu mtumishi wa Elisha aliingiza familia yake kwenye madeni, ikamlazimu sasa kwenye agano jipya aje Adamu wa pili ambaye ni Kristo Yesu, ambaye atasimama na kusema, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta niwahubirie habari njema maskini na kuwafungua waliofungwa. Yesu analipa madeni yetu kwa sababu amepakwa mafuta. Na mtu wa kwanza kumlipia madeni Yesu alikuwa ni Petro. Unajua Yesu alipofika pale kwa Petro, anahubiri pale, akapewa mashua ya Petro, anahubiri pale. Kimsingi Petro hakuwa anasikiza ile injili kabisa. Na ule mkutano mimi nilikuwepo, kama ukuwepo na ule mkutano ulikuwa una watu wengi, na ni asubuhi saa 12. Jiulize wametoka wapi? Ujue walikuwa ni kina mama ambao jana yake walikuwa wamempa Petro pesa kwa ajili ya samaki. Kwa wamekuja ile asubuhi wana mabeseni ya samaki. Kwa hiyo Yesu anapiga injili, Petro haelewi, anadaiwa deni. Maana alikuwa amevua usiku hajapata chochote. Kina mama pale wana mabeseni ya samaki. Ngoma haina samaki. Ikabidi Yesu amlipie deni, akampa samaki wa kutosha. Oh, mwaka huu Yesu atakulipia madeni yote ulionayo kwa jina la Yesu. Maana yeye amepakwa mafuta, na asili ya mafuta ni kulipa madeni yote. Ninajua ndani yako una deni la kujenga nyumba, Bwana atakulipia. Una deni la kuanzisha biashara, Bwana atakulipia. Una deni la kuwa na familia, acha Bwana akulipie mwaka huu kwa jina la Yesu.
Deni la pili la Petro, usingizi. Ngoma ilikuwa haijalala. Kwa hiyo mwili unamdai Petro kusinzia, kulala. Na usingizi una nguvu. Yaani usingizi huwa una nguvu kuliko kufa, kuliko mauti. Mauti ina unafuu sana kuliko usingizi. Yesu aliwahi kumfufua Lazaro aliyekuwa amekufa siku 4. Akafika kaburini akasema, Lazaro njoo nje. Lazaro akatoka nje. Na ilikuwa ni lazima Yesu ataje jina specific. Angesema tu njoo nje, makaburi yote yangefufuka yote. Yo lazima aseme jina. Lakini Yesu huyo huyo kwenye bustani ameenda kwenye mkesha wa maombi na Petro. Ngoma ikarara. Anamwamsha, amka Petro. Ndio kwanza ngoma inakoroma. Mimi ningekuwepo ningemwambia Yesu, huyu jamaa alikuwaga halali, ulimlipia deni. Yesu akaenda akaomba, akarudi tena, amka, ngoma zinalala tu. Amkeni basi. Mara ya tatu akamwambia, jameni, hamkuweza kukesha nami hata siku, hata saa moja. Akamwambia, haya basi laleni. Maandiko anasema akaenda umbali wa mtupo mmoja wa jiwe akaomba huko. Manake Yesu aliweza kumfufua Lazaro aliyekuwa amekufa. Yesu huyo huyo akashindwa kumwamsha Petro aliyekuwa amelala. Kwa hiyo usingizi ni noma kuliko kufa. Na ndio maana mtu ambaye anashinda usingizi sio mtu wa kawaida. Yaani wale watu ambao huwa wanakuja ibada ile ya asubuhi, huwa ninawaangalia nasema hawa wote sio wa kawaida. Hawa wote. Kwa hiyo Yesu akamlipia Petro deni la usingizi, alikuwa hajalala. Akalala. Ni maombi yangu kwa Bwana, mafuta ambayo yako juu ya Yesu ya kulipia madeni yako yote mwaka huu kwa jina la Yesu. Kwa hiyo mafuta yana asili ya kulipa madeni. Manake kutimiza jukumu fulani. Kama unatakiwa ujenge nyumba ni deni. Kama unatakiwa uanzishe kampuni ni deni. Kama unatakiwa upanue biashara yako ni deni. Na kitu pekee ambacho kinaweza kulipa hilo deni, kutimiza hilo jukumu ni mafuta. Ni mafuta. Acha mafuta ya Bwana yaliyopo kwenye hii madhabahu ya kulipia madeni yako yote, majukumu yako yote yatimie kwa jina la Yesu. Fungua kitabu sasa cha Mwanzo sura ile ya kwanza, mstari wa kwanza hadi ule wa mstari wa kwanza hadi ule wa kwanza hadi ule wa tatu. Napenda sana kitabu cha Mwanzo kwa sababu Yesu aliwahi kuambia wanafunzi wake kwamba hapo mwanzo haikuwa hivyo, lakini Musa ilibidi alainishe torati kwa ajili yenu. Kwa hiyo ukitaka upate neno fresh unaenda Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu. Maandiko yanasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, na roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Biblia inaeleza inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Maana yake mwanzo unaumbwa, mwanzo unatengenezwa. Hata kama uliharibika, unaweza ukaumba mwanzo wako ukawa mwema. Ni maombi yangu kwa Bwana, acha mwanzo wako wa mwaka huu uumbe uwe salama kwa jina la Yesu. Lakini Biblia inaeleza ya kwamba mbingu ambayo Mungu alikuwa ameiumba haikuwa ina kasoro, ilikuwa vizuri. Barabara zake ni za dhahabu, si ni nini, ni za ruru, kila kitu kiko vizuri.
Na ndio maana wezi hawataingia mbinguni, maana watakuwa wanaiba dhahabu. Kwa ndio maana tunawazuia wasiende kule. Lakini nchi ambayo Mungu alikuwa ameiumba, Biblia inaeleza kwamba ilikuwa ni utupu, ilikuwa ni giza, ilikuwa ni ukiwa. Lakini vilindi vya maji vilikuwa vimetulia juu ya hiyo nchi, na Roho wa Mungu alikuwa ametulia juu ya uso wa maji. Swali la kwanza ambalo nikikutana na Yohana nitamuuliza, wewe Yohana, ilikuwaje kuwaje paka kwenye Biblia ukatuandikia ya kwamba hapo mwanzo kulikuwa kuna neno? Lakini nikisoma hapo mwanzo naona hakuna neno, naona kuna roho. Kwa sababu neno anatokea mstari wa 3, Mungu akasema. Kwa hiyo hapo mwanzo hakukuwa kuna neno, hapo mwanzo kulikuwa kuna roho. Sasa kwa nini Yohana anasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno? Hasemi hapo mwanzo kulikuwa kuna roho, kwa sababu roho ilitangulia, ilikuwepo, lakini haikufanya chochote. Nchi ilikuwa ina giza, ilikuwa ina utupu. Tunaanza kuhesabia kwa yule aliyefanya chochote. Tunasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, maana neno alitoa giza. Ukienda mahali ukaalikwa wewe ni mgeni rasmi, lakini bahati mbaya ama nzuri mko wageni rasmi wawili, ukatangulia wewe, halafu kwenye kuhaidi ukasema Mungu awapiganie, atawatunza, atawasaidia. Halafu yule mwenzio akasema yeye atatoa milioni 500. Tunaanza kuhesabia kwake. Aliyefanya kitu. Na ndio maana tuna Wakristo wengi kanisani hawapo. Unasema hapo mwanzo hakuna aliyewahi, kwa sababu alipowahi kanisani hakufanya chochote mpaka leo. Ameokoka mwaka 90 ila hajawahi kufanya chochote. Ila kuna mwenzie kaokoka mwaka 2005 kafanya chochote. Kwa hiyo sisi tunahesabu wa kiroho. Sema hapo mwanzo alitokea wa mwaka 2008, wewe wa 90 huku. Lakini maandiko yanasema Roho wa Mungu alikuwa ametulia juu ya maji. Maana yake ni kwamba yale maji yalikuwa yana upako, yapo juu ya uso wa nchi, yako pale, yana upako, yana mafuta. Lakini Biblia inasema nchi ilikuwa utupu. Maana yale maji hayaonekani, ijapokuwa yana upako, lakini hayaonekani. Kwa nini hayaonekani? Ni kwa sababu kuna giza. Lile giza limeyafunika yale maji ya upako. Maji ni mpakwa mafuta aliyefichwa. Kwa hiyo hayawezi akafanya chochote, hayawezi akaondoa giza, hayawezi akaondoa utupu, ijapokuwa yamepakwa mafuta ya biashara, yamepakwa mafuta ya kisiasa, yamepakwa mafuta ya kiuongozi, lakini hayafanyi biashara, hayafanyi chochote. Biashara zimekufa kwa sababu yamepakwa mafuta, lakini yamefichwa, kuna giza. Na watu wengi wamepakwa mafuta, yani wanajijua kabisa, mimi naweza biashara, mimi ni kama naweza siasa, mimi ni kama, yani anajua kabisa mimi, lakini anajitahidi we anapambana we, lakini hamna kitu. Ni mpakwa mafuta aliyefichwa. Asante Yesu, yeye alipakwa mafuta ili kuja kufungua waliofungwa. Ni maombi yangu kwa Bwana, kama umepakwa mafuta ya biashara, Kama umepakwa mafuta ya uongozi, jioni ya leo utafichuka kwa jina la Yesu. Biashara yako itaonekana, ile neema ambayo Bwana amekupa itaonekana. Ningeona hapa watu ambao ni wapaka mafuta hapa wakimpigia Bwana makofi mengi mengi ya shangwe, maana Bwana atawafichua kwa jina la Yesu. Sasa shetani anaweza akamficha mpakwa mafuta. Mungu naye anaweza akamficha mpakwa mafuta wake. Sasa inategemea. Mungu anaweza akakuficha ili usiangamizwe, usiumizwe mapema, ujifunze kwanza kwa wale waliokutangulia. Tatizo tulilonalo, watu wengi hawajifunzi kwa wale waliowatangulia. Niseme jambo moja. Yaani mtu aliyekutangulia kakutangulia tu. Kuna watu hapa, yaani wewe mawazo yako, mipango yako, maono yako, mwenzako yalikuwa ni maono yake ya jana. Kwa mfano mimi hapa, mipango yangu na maono yangu kwa kweli kwa mchungaji ni mipango yake ya mwaka 90. Yaani sasa wewe ambaye maono yako unafanya vita na mtu ambaye maono yako ya leo yeye ni maono yake ya juzi, unajichosha. Aliyekutangulia kakutangulia. Yaani ni hivi, mtu aliyoko mbele kwenye kwaya ya uinjilisti, kuna jamaa waga ana filimbi yule pale waga anakaga hapa mbele hapa. Sasa huyu jamaa akiwa anapiga step hivi, halafu wewe sauti ya tatu huko huku ukaona jamaa kakosea step, halafu wewe ukajifanya kuirekebisha ile step, upige ile ya ukweli. Sisi tunaoangalia tutajua wewe ndio unakosea. Yaani aliyekutangulia hata kama anakosea step, fuata hiyo hiyo. Sasa shida ya watu ni moja. Akishatoa kapepo kamoja, ehe. Akishaimba, ehe, yani akishahubiri mara yeye ndio yeye. Hataki tena waliomtangulia, anajifanya ana step zake. We unajisumbua. Sisi watazamaji tunaona wewe ndio unakosea step. Yule wa kwanza, yule jamaa huyu wa hapa huyu ndio anajua step. Kwa hiyo Mungu anaweza akampaka mtu mafuta na akamficha ili asiangamie kwa sababu ya uchanga alionao. Yesu alipozaliwa, wakati Herode anamtafuta, Mungu alimficha Afrika, akamficha Misri kwa mchungaji ambaye ni Afrika, ili Yesu asiangamie. Daudi wakati bado ni kijana, alipopakwa mafuta, Mungu bado alimficha Daudi, akaendelea kukaa machungani ili Daudi asiangamizwe na Sauli. Na siku ambayo Daudi amekuwa ameongezeka, Mungu akamtoa machungani akamfanya akawa mfalme. Ni maombi yangu kwa Bwana, mwaka wako wa kukua umefika. Acha Mungu akutoe machungani huko ambako umefichwa kwa jina la Yesu. Kama kuna mtu ambaye alikuwa amefichwa machungani, na mimi nilikuwemo. Nilikuwa zangu kule Lodebari kule kijijini. Kwanza siku mchungaji kanipigia simu. Nilikuwa najiandaa na mkesha. Mara ya kwanza nipigia simu mchungaji. Nikakuta nimepigiwa simu. Mchungaji Eliona Kimaro mara mbili. Kuna nini kwanza? Nikajifanya kupiga. Unajua, piga wewe simu haiti. Piga simu naita lakini haipokelewi. Nikapiga wewe. Baba kanitafuta leo, kanipigia simu leo. Baba, kuna nini? Sasa nikakaa nasubiria simu itapigwa. Ilikuwa ni kama saa 1, saa 1, saa 2. Ikafika saa 3, saa 4 simu haipigwi.
Na kwenye mkesha ninaenda kuhubiri, mimi nasimama saa 4. Ikafika saa 4 sijaenda kwenye mkesha, nasubiri labda simu itapigwa. Ikafika saa 5 simu haijapigwa. Saa 6 simu haikupigwa. Saa 7 ndio ninatokea kwenye mkesha. Mchungaji kashanipigia simu mara kibao, sipokei. Mchungaji wa wale usharika. Tena ilikuwa ni kanisa kuu Cathedral pale Mwanza. Kashapiga sana. Nilipofika nikamwambia mchungaji, tunajua hapa mjini mambo ya usafiri na nini, lakini kwa kweli nilikuwa nasubiria simu ya pili. Sasa nikahubiri ule mkesha, tukaomba, tukaomba we, tukamaliza. Nilipomaliza cheki simu hakuna chochote. Nikarudi nyumbani nikalala. Nilivyolala saa 1:30 nishaamka. Na cheki simu hakuna chochote. Sasa kuna mtu ambaye nilikuwa naye kwenye huduma, nikienda kuoga nampa simu, namwambia oya, mchungaji Kimaro akipiga simu niletee bafuni. Lakini simu haikupigwa. Sasa jioni ninaingia kwenye semina. Nimejichelewesha we, lakini hamna kitu. Sasa wakati tunaingia hivi, mara simu ya mchungaji. Nikamwambia nilikuwa naye, aise, kawaambia waendelee kuimba mapambio kwanza. Wakaimba mapambio, wakaimba mapambio, wakaimba we. Sasa father akanipigia simu, kwanza akanipiga mkwalo. Ananiambia, dogo, hebu naomba unipatie namba ya sekretari wako ili mimi mchungaji nilikuwa nina shida nimpigie ili niweze kukupata. Nikasema hapa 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 shaharibu hapa, dhambi mpya imeingia hii. Lakini baadaye akanipa kwamba ninaomba mwanangu tarehe fulani uje. Kwanza akaniuliza utakuwa una ratiba? Kwa kweli ratiba mchungaji nilikuwa nayo. Nikasema baba, sina ratiba. Na hiyo siku ilipofika, kumbe ni mpakwa mafuta aliyekuwa amefichwa, na sasa nimefichuka. Acha Bwana akufichue, acha Yesu mwaka huu akufichue, acha Bwana mwaka huu akufichue kwa jina la Yesu. Alafu ungempigia Bwana makofi mengi mengi ya shangwe, maana mwaka huu unafichuka kwa jina la Yesu. Kitabu cha Wafalme, tunamaliza Wafalme sasa. Wafalme wa pili sura ile ya 11 mstari wa kwanza hadi ule wa 3 na baadaye wa 20. Wafalme wa pili, Jesus. Wafalme wa pili sura ile ya 11 na ule mstari wa kwanza hadi ule wa pili. Wafalme wa pili. Wafalme wa pili sura ya 11 mstari wa kwanza na wa 3 na baadaye wa 20. Wafalme wa pili sura ile ya 11 na ule mstari wa kwanza hadi ule wa 3 na baadaye nitasoma ule mstari wa 20. Maandiko yanasema, na Athalia mama yake Ahazia alipoona ya kuwa mwanawe amekufa, akainuka akawaharibu wazao wote wa kifalme, ila Yehosheba binti wa mfalme Yehoramu umbu lake Ahazia, akamtwaa Yoashi mwana wa Ahazia, akamwiba miongoni mwa hao wana wa mfalme waliouawa, yeye na mlezi wake, na kuwatia katika chumba cha kulala, na kuwatia katika chumba cha kulala, na kuwatia katika chumba cha kulala. Wakamficha usoni pa Athalia, wakamficha usoni pa Athalia. Basi kwa hiyo hakuuawa. Alikuwako pamoja naye amefichwa nyumbani mwa Bwana miaka sita, miaka sita, miaka sita. Naye Athalia akatawala nchi. Alafu tasoma mstari wa 20. Basi watu wote wa nchi Wakafurahi na mji ukatulia, naye Atalia wakamuua kwa upanga karibu na nyumba ya mfalme. Yoashi, mstari wa 11, wa 21. Yoashi alikuwa na umri wa miaka 7 alipoanza kutawala. Yoashi alikuwa na umri wa miaka 7 alipoanza kutawala. Okay, sasa zungumza sana kuhusiana na hii habari. Acha niseme tu kile ambacho nataka niseme hapa. Mfalme Ahazia alipokufa, mama yake mzazi, mama yake Atalia akaamua kuwaua watoto wajukuu wake wote ili yeye awe mfalme. Anatamani kutawala, yuko radhi aangamize damu yake ili tu yeye awe mfalme. Lakini Biblia inasema mtoto ambaye alikuwa na mwaka mmoja, mtoto wa Hazaria ambaye anaitwa Yoashi, akafichwa na shangazi yake, akamchukua akaenda akampeleka katika chumba cha kulala katika nyumba ya Bwana ili asiuawe. Kwa wale wazaliwa wote wa ufalme wakawa wameuawa isipokuwa Yoashi. Maana ni kwamba hapa anayehesabika, anayehesabiwa kuwa ni mfalme ni Yoashi, maana ni yeye peke yake aliyebaki. Kwa hiyo Yoashi ana mafuta ya kiuongozi, ana mafuta ya kuwa rais, amebarikiwa kuwa mbunge, ana mafuta ya kiutawala, lakini kafichwa. Na aliyesababisha mpaka akafichwa, akaishi kwenye chumba kimoja hatoki. Sana sijui kama ilikuwa ni self container, sijui, ila kwenye chumba cha kulala. Na Biblia inasema akakaa kule miaka 6. Yoashi yuko pale. Kaingia akiwa na mwaka mmoja. Yoashi anakuja kutoka mafichoni akiwa na miaka 7. Na siku anatoka mafichoni, Yoashi akawa mfalme, akaanza kutawala akiwa na miaka 7. Mungu anasema ile miaka uliokaa ufichoni, umepakwa mafuta ya kuwa kiongozi. Mungu amekupaka mafuta uwe mwanasiasa, umepakwa mafuta uwe mfanyabiashara mkubwa. Ile miaka 6 ya kukaa kwenye chumba cha kusubiri, Mungu anasema mwaka huu ndio mwaka wako wa 6, na kufichuka utafichuka, na kutoka utatoka. Na wale ambao walikuwa wamekuficha, hiyo mizimu, hayo mapepo, watakuona tu unatawala tena, maana mpakwa mafuta amefichuliwa. Ni maombi yangu kwa Bwana, ile neema ambayo Mungu amekupangia, yale mafuta ya biashara acha yaonekane mwaka huu kwa jina la Yesu. Yale mafuta ambayo Bwana amekupa ya kiuongozi acha yaonekane kwa jina la Yesu. Mungu akamwambia Yusufu, inuka sasa uondoke, urudi katika nchi yako, maana Herode aliyekuwa anamtafuta mtoto amekufa. Amekufa. Aliyekufanya ukajificha, umepakwa mafuta ya kuwa mwimbaji lakini umefichwa, unaimba lakini ni kama hautokelezei. Umepakwa mafuta ya kuwa mfanya biashara mkubwa, unafanya biashara ili kama faida haitokelezei kwa sababu umefichwa. Jioni ya leo, acha Bwana akufichue. Acha Bwana akufichue.
Ninakutabiria ya kwamba mwaka huu utafichuka kwa jina la Yesu. Ile biashara iliyokuwa imekufa itafichuka kwa jina la Yesu. Kile kipawa, ile neema uliyokuwa nayo ambayo watu walikuwa hawaioni kwa sababu ulikuwa umefichwa, mwaka huu wataiona kwa jina la Yesu. Kwa maana mpakwa mafuta amefichuka. Kwa maana mpakwa mafuta ame. Simama kwa miguu yako. Jesus.
Bibi, huyo bibi anaitwa nani tena?
Malaba.
Jina la huyo bibi anaitwa nani?
Atalia, atalia.
Atalia. My God. Hebu inua mkono wako pamoja na mimi hapa. Ayeyeyeyeyeyeyeye. Acha nikuambie kwa neno la Bwana. Haijalishi bibi wa kwako, wa mizimu, wa mapepo na roho za kichawi. Haijalishi Atalia aliyeua wengine, wewe hata kuua kwa jina la Yesu. Na hilo likorona linalotishia dunia liko kama Atalia, halitakupata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Hebu inua mkono wako mpigie Jehova vigelegele vya shangwe. Ninasimama mbele za madhabahu hii, haijalishi Atalia wa kwako, iwe ni kansa, iwe ni ugonjwa, yawe ni madeni, yawe ni makesi, iwe ni taabu ambayo umetembea nayo. My God, my Lord, nataka nikuhakikishie kwa neno la Bwana, Atalia wako hata kupata. Wako wapi watu ambao wanasema Atalia wangu hata nipata? Iwe ni hasara, iwe ni balaa, iwe ni mikosi, ili mradi tumesimama kwenye madhabahu hii. Woo! Kutawala utatawala, kumiliki utamiliki. God will surprise you. Wako wapi watu ambao wananielewa sawa sawa? Jehova atakushangaza. Na huyo kijana wa miaka 7 akatawala nchi. Hivi unajua kijana wa miaka 7 ni chekechea? Darasa la ngapi? Si darasa la 3, la 4, la kwanza. Wamama wananiambia hapa, la kwanza. Mtoto wa darasa la kwanza amekuwa amiri mkuu wa majeshi. Ninaona watu watakaoshangaza dunia hapa. Usiniulize habari ya umri, my God, my Lord. Usiniulize habari ya umri, niulize habari ya mafuta niliyopakwa. Wako wapi watu wa mafuta hapa? Ikiwa Jehova amekupaka mafuta kufanya biashara, usiniulize habari ya mtaji, usiniulize habari ya elimu, usiniulize nani amenishika mkono. Pingu zimenishika mkono. Sijui kama kuna watu wanaonielewa hapa. Pigie Jehova vigelegele. Ninaona watu waliopakwa mafuta jioni hii ya leo na usiku huu wa leo. Bwana akikupaka mafuta hakuna atalia. My, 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 my. Na mimi ninajua kwa habari ya maatalia wengi ambao wamevizia maisha yako, wamehangaika na wewe. Ofisini una maatalia kibao, mtaani kwako hapo maatalia kibao, kila mahali pana maatalia, kwenye ofisi, kwenye management mbalimbali, maatalia wako hapo. Hehe. Ni wa miaka 7. Wako wapi watu wanaosema sisi ni wa miaka 7? Lazima kieleweke, hatutazeeka. Ndani ya umri mdogo nenda kafanye makubwa. Sijui kama kuna watu wanaonielewa hapa. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Hatutafanya manyonge, hatutasubiri kwa miaka mingi. Acha Jehova akakupiganie. Ninaona watu wachache hapa wanaotawala na kumiliki kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa huduma, kwenye ulimwengu wa karama, kwenye ulimwengu wa vipawa. Halafu wangempigia Jehova na makofi ya shangwe. Haleluya. Ninaomba usimame pale ulipo, tunataka kuomba. Nataka kuomba, nataka kuomba. Mwalimu uje hapa ili unalo bado. Nataka kuomba hapa na tunataka tufanye maombi kwa pamoja, na tutakuwa na maombi kadha wa kadha. Lakini kitu cha kwanza ambacho nashuhudiwa ndani yangu leo kwa maombi ya kwanza, wapo watu wachache hapa ambao wamekuja kwenye ibada hii na kwa kweli wanamhitaji Mungu awaonekanie katika maisha yao kabisa. Na unajua kwamba umekosakoswa na mambo mengi, maatalia wengi wanakutafuta, roho la hasara, la balaa, la mikosi na kisirani, lakini unamtaka Mungu akupiganie. Ni lazima uwe na huyo Mungu kwenye maisha yako. Kuna watu wachache wanaonielewa hapa. Na wakati huu ni wakati ambao tunamhitaji Mungu sana katika maisha yetu. Na Roho Mtakatifu ananiambia wapo watu wachache hapa, wengine walikuwa wameokoka zamani lakini wamerudi nyuma.
Lakini pia kuna watu ambao hapa kabisa wanajua nimemtenda Mungu dhambi, moyoni mwangu sina amani, na unasikia ndani yako kumpokea Yesu. Nataka kuwaita watu wachache hapa, sio mara kwa mara nafanya hivi, lakini Mungu ameniambia na kunisemesha. Wapo watu wachache ambao wanamhitaji Mungu. Njoo hapa mbele kwa haraka, njoo tu, njoo kwa haraka sana, njoo upesi, njoo upesi, njoo upesi, njoo upesi. Mungu ana haja na wewe. Unajua kwa hakika kwamba unamhitaji Mungu afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na umekuwepo kwenye ibada hii. Njoo hapa mbele. Ninasikia ndani yangu kabisa hii ni siku ya kwako. Acha Mungu akupiganie. Umepakwa mafuta, lakini dhambi imekuficha somewhere. Kuna mahali ambako dhambi imeficha maisha yako, na leo ni siku ya kwako. Njoo hapa, ninakusubiri. Mungu ana haja na wewe. Mungu ana haja na wewe. Hii ni siku ya kwako. Mungu ana haja na maisha yako. Na niko hapa kama mchungaji, kama kuhani wa Mungu niliyepakwa mafuta kwa ajili yako. Ufike tu mbele za Mungu wangu. Yeye ni Mungu mwenye rehema. Haijalishi umetenda dhambi kiasi gani, haijalishi umejikwaa, haijalishi umeanguka mara ngapi, lakini lisikie neno la Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana kama bendera, nami nitaziosha nazo zitakuwa nyeupe kama sufi. Na zijapokuwa nyekundu sana kama damu, na mimi nitaziosha nazo zitakuwa nyeupe kama theluji. Mungu ni mwaminifu, ni mwaminifu kiwango cha kuaminiwa. Anarehemu dhambi na kuachilia uovu. Haya ni mavuno ya ajabu. Kanisa la Mungu kule nyuma na dunia nzima, tungempigia Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Lakini pia wale wanaoabudu pamoja nasi online, wanaoabudu pamoja nasi mahali mahali, ni wakati mwema wa baraka na ni wakati wa pekee wa kutengeneza maisha yako pamoja na Mungu. Kwa hiyo mahali popote ulipo, hebu shiriki sala hii ya toba pamoja nasi. Na ninyi mlioko hapa mbele na wale wanaoshuhudiwa kufanya hivyo, hata wako kwenye viti, inua tu mkono wako juu, funga macho yako. Inueni mikono yenu juu, funga macho yako. Rudia maneno haya pamoja nami, sema: Bwana Yesu, asante, wewe ni Mungu wangu, umenipa nafasi ya ajabu, maana unapenda kunipigania, na mimi ninaanguka mbele za uso wako hivi leo. Yamkini nimekutenda dhambi, ninaomba rehema, e Bwana, mwana kondoo wa Mungu uichukuae dhambi ya ulimwengu, unirehemu e Bwana, unioshe kwa damu yako. Tazama, mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi. Wewe e Bwana Mungu wa rehema, ujulikanaye una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Na mimi ninaomba rehema, unisamehe, unioshe kwa damu yako ya thamani, nizaliwe mara ya pili. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Damu ya Yesu Kristo ikanifunike, damu inenayo mema ikaninenee mema. Roho Mtakatifu ingia ndani yangu, nizaliwe mara ya pili, niwe mtu wako sasa na hata milele. Asante Yesu, maana umenikomboa. Asante Yesu, maana umenifungua. Mimi ni mtoto wako, nimezaliwa mara ya pili kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Amen. Tulia nikuombee. Tulia niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya usiku huu wa leo. Tazama, umelituma kanisa na nguvu na mamlaka isiyozuiliwa. Umelituma kanisa na nguvu ya kusamehe dhambi. Umelipa kanisa uwezo wa kuwafungua waliofungwa. Nami niliye mchungaji na kuhani, ninasimama kwenye madhabahu hii, e Bwana, katika zamu ya kichungaji, kama ulivyolituma kanisa na nguvu ya kusamehe uovu na kuachilia dhambi, nami ninawatangazia watoto wako hawa kwa mamlaka niliyopewa na kanisa na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe, ya kuwa dhambi zao na makosa yao na hatia yao na uovu wao umeondolewa katika jina la Yesu Kristo. Shetani hauna nafasi ya kuwashitaki tena, wala hauna uhalali juu yao. Maroho yote ya mauti, magonjwa, roho la hasara na balaa na mikosi na manguvu ya giza na mauti yaliyokuwa yanazuia maisha yao, tangu sasa Tunazivunja kazi mbovu za adui shetani na roho zote za uasi na mamlaka zote za giza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninawafunika watoto wako hawa, uwalinde, uwaponye na magonjwa yote na roho zote za mauti ndani yao. Uwafungue katika vifungo vya dhambi na uasi katika maisha yao. Baba, ninawaficha katika mikono yako yenye makovu ya misumari. Uwapiganie sasa, e Bwana, uwapiganie nyumbani, uwapiganie kwenye uchumi wao, uwapiganie kwenye kazi za mikono yao, uwapiganie nyumbani, uwapiganie ofisini, uwashindie, maana hawa ni watu wako, wamejitoa, wameingia kwenye safina. Bwana, uwabariki, uwalinde hata ukamilifu wa dahari. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Uwabariki waingiapo, uwabariki watokapo, tangu sasa na hata milele. Kanisa la Mungu liseme amen. Jesus. Inueni tu mikono yenu niwatamkie baraka. Bwana Mungu akubarikie, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Bwana akuinulie uso wake, akupe amani. Mungu Mwenyezi awalinde, awaokoe na yule mwovu, awalinde hata ukamilifu wa dahari. Bwana Mungu wa majeshi awabariki kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Naomba msimame pale mlipo, mpigieni Bwana makofi kwa ajili ya kanisa hili ambalo Bwana ametupa mavuno mengi jioni hii ya leo. Ni jioni ya baraka. Kwa kuwa sasa umeokoka, nenda kamtumikie Bwana kwa moyo wa furaha. Usiruhusu tena mashitaka yoyote ya shetani kwenye maisha yako. Umesamehewa, umekombolewa, wewe ni mwana wa Mungu. Nenda kamtumikie Bwana kwa furaha. Furaha ya Bwana ni nguvu zako. Pigie tena Bwana vigelegele vingi vya shangwe. Haleluya. Ninaomba muondoke, naomba mrudi pale mlipoketi. Tunataka kuomba sasa maombi maalum ambayo tutaongozwa na watumishi wa Mungu mbalimbali walioko hapa, na neema ya Mungu itaendelea kuonekana katika maisha yetu. Na najua kwa hakika Mungu amewahudumia watu wake, na hata sasa angali akiwahudumia. Haleluya. Musa, naomba usimame pale ulipo, tunataka kuingia kwenye general prayer.
Simama kwa miguu yako. Unaweza ukainua mikono yako juu. Inua kabisa mikono yako juu. Nataka tumuombe Mungu hapa. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, nimejua ya kwamba umenipaka mafuta kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya uongozi, kwa ajili ya familia. Lakini Yesu, adui amenifunika kwa giza. Ndiyo maana biashara yangu haiendelei, kipawa changu hakiendelei. Nimekuwa mpakwa mafuta niliyefichwa. E Yesu, e Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninafukuza kila giza, kila giza lililonifunika kwenye maisha yangu. Ewe giza, toka, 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 uliyefunika biashara yangu, uliyefunika kipawa changu, uliyefunika neema yangu, ewe giza, ukanifanya ninaonekana ni mtupu. Ewe giza, toka, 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 toka. Haya, fukuza, fukuza kila giza ambalo limefunika kipawa chako. Bwana amekupaka mafuta kwa ajili ya hicho kipawa. Hilo giza fukuza. Haya, fukuza, fukuza kwa damu ya Yesu. Hilo giza ambalo limefunika neema yako. Umepakwa mafuta kwenye eneo la biashara, lakini giza limekufunika. Haya, fukuza hilo giza ambalo limefunika kipawa chako. Fukuza, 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 fukuza. Oh, ndio.
Maana biashara yako haupati faida, mtaji unapotea. Kumbe wewe ulipakwa mafuta, lakini shetani amekufunika. Ndio maana unaimba lakini huoni kama unasogea. Kumbe umepakwa mafuta lakini umefunikwa. Oh, jioni ya leo, magharibi ya leo, fukuza giza, fukuza giza, fukuza, fukuza. Hiyo mikono ifukuze, hiyo mikono ifukuze. Onyesha ishara ya kufukuza. Hilo giza linaondoka kwa mume wako, kwa watoto wako. Oh, giza limewafunika. Bwana amewapaka mafuta ili wasome, lakini shetani kawafunika giza. Ni wapakwa mafuta waliofunikwa. Hilo giza ambalo limewafunika tunalifukuza, tunalifukuza. Fukuza, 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 fukuza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hilo giza ambalo limefunika mtoto wangu, toka, toka. Yeye amepaka mafuta awe ni msomi, lakini umemfunika na giza. Ewe giza toka. Giza ambalo limemfunika mume wangu, yeye amepakwa mafuta awe ni mfanyabiashara, lakini giza limemfunika. Hebu fukuza, fukuza. Rapakarabashakata reterepaya. Giza ondoka. Umenifunika nisiwe na familia, umekaa juu yangu, umenificha nisionekane kwa mume wangu ajaye, kwa mke wangu ajaye. Ewe giza toka, ewe giza toka, ewe giza toka. Umenifunika ili nisisome, oh, nisiitwe mpakwa mafuta aliyepakwa kusoma. Ewe giza toka, ewe giza toka. Unayefanya na kosa ada ya watoto, giza toka, giza toka, giza toka. Oh, maana Bwana akasema iwe nuru na ikawa nuru. Tamka iwe nuru, maana giza linaondoka kwenye familia, kwa watoto wako, giza linaondoka. Rapapapapapa rakatakarapayapaya, giza linaondoka. Fukuza, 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 fukuza kwa damu ya Yesu. Giza ambalo limemfunika mtoto wako, limemfunika mtoto wako aliyepakwa mafuta kuwa kiongozi, aliyepakwa mafuta kuwa mfanyakazi, aliyepakwa mafuta kuwa mbunge, aliyepakwa mafuta kuwa waziri. Hilo giza tunalifukuza, linatoka, linatoka. Oh, mwanao amepakwa mafuta aitwe mke, amepakwa mafuta aitwe mme, lakini giza linamzuia, hatopoi, haendi popote. Fukuza, fukuza hilo giza, fukuza hilo giza, fukuza hilo giza, fukuza. Rapakarabasheretea reperepaya. Giza linaondoka, giza linaondoka kwenye biashara yako, giza linaondoka. Rabashakatayapa.
Tunafukuza hilo giza kwa jina la Yesu Kristo. Hebu ongeza kiwango cha maombi. Fukuza giza, fukuza giza kwa jina la Yesu, kwa nuru ya Kristo, kwa jina la Yesu. Hilo giza lililokufunga kwenye chumba cha giza, chumba cha giza, chumba cha giza, kwa jina la Yesu nikafunga uwezo, nikafunga vipawa, nikafunga kibali kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Hilo giza tunaliamuru sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waliofungwa kwenye giza, waliofunikwa giza, tunafukuza giza kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo kazi yako iliyofunikwa giza, ili ufanye kazi usione faida, ili ufanye kazi usione matunda, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa uweza wa msalaba, hilo giza aliyeleta nuru ni Yesu Kristo. Hilo giza liachie kazi yako, hilo giza liachie utumishi wako, hilo giza lilokaa juu ya watoto wako, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo tunaliamuru sasa hilo giza, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia sasa, achia hilo giza. Rapashata, tunafukuza giza, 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 achia. Tunasema iwe nuru, tunasema iwe nuru popote pale palipo na giza, tunasema iwe nuru popote pale palipo na giza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Giza kwenye akili, giza liachie, giza litoweke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, giza hilo lilofunika maisha ya Watanzania, maisha ya Afrika, maisha ya dunia yote, hilo giza kwa jina la Yesu.
Yes. Hilo giza, hilo giza, hilo giza, hilo giza, kwa jina la Yesu. Endelea kuita nuru, nuru ya Yesu Kristo na iwe juu. Tunatangaza kuanzia sasa hilo giza ambalo limefunika jina lako, na unatakiwa utaje mahali kwa jina la Yesu. Na Yesu unayemwabudu ni nuru kwenye maisha yetu. Acha atembee katikati ya jina ambalo umefunikwa jioni ya leo, hiyo nuru kwa jina la Yesu. Naye Bwana huyo Yesu Kristo ni nuru ya ulimwengu, acha angaze hatua zako, acha tena hilo jina lako likatajwe, acha tena ukatambulike. Hilo giza ambalo limefunika maisha yako, acha Bwana aliondoe, acha Bwana aliondoe, acha Bwana aliondoe. Hilo giza linaondolewa, hilo giza linaondolewa. Unamwabudu Yesu Kristo ambaye ni nuru ya ulimwengu. Huyo Yesu Kristo, acha umweleze kwamba imefika mara kadhaa na kutafuta, lakini sijawahi kuona. Bwana angaze nuru za hatua zako, acha Mungu akuangazie njia zako, mahali ambapo utakanyaga hautatumbukia. Hiyo mitego ya adui haitakunasa, maana Yesu Kristo ni nuru ya ulimwengu. Hautafika wakati ukaona giza. Acha Bwana akutazamishe, acha Bwana akakuonyeshe vile ambavyo hukuwahi kuviona kwenye maisha yako. Acha ukaone mambo makubwa, acha Bwana akakufanyia vitu ambavyo haukuwahi kufanya. Hiyo nuru ya Yesu Kristo acha itembee. Acha Bwana ameliondoa hilo giza, Bwana ameliondoa hilo giza lililotanda kama ukuta, lililotanda kama pazia la hekalu. Bwana ameliondoa, nasi tutaingia patakatifu pa patakatifu, kwa kuwa Yesu Kristo ni nuru ya ulimwengu. Tunajua ya kwamba huyo Yesu ndiye ambaye anapaswa kuabudiwa, na hilo giza limeondolewa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunatangaza kuanzia sasa, kila mahali ambapo lizuiliwa, Bwana akaliondoe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Inua mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya usiku huu wa leo. Naiuliza damu ya Yesu iliyobeba uhai wa Mungu mwenyewe ipenye ndani yangu tangu sasa. Damu ya Yesu yenye ukombozi, yenye uzima itembee ndani yangu. Nasimama kinyume cha magonjwa yote na maambukizi ya kila namna, magonjwa ya mauti, tangu leo, kuanzia utosini mpaka wayo wa miguu, magonjwa ya kila namna, magonjwa yote ninayoyajua na nisiyoyajua, achia maisha yangu, toka sasa, toka sasa, toka sasa, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze. Inaona nguvu ya Mungu inawaponya wagonjwa walioko hapa. Magonjwa yote, yawe ni magonjwa ya COVID-19, yawe ni magonjwa ya sukari, magonjwa ya pressure, magonjwa ya moyo, magonjwa ya figo, magonjwa ya kansa. Naona Mungu akiwapigania watu hapa. Mapepo ya kila namna, maroho ya talia, mapepo, maroho ya mauti, mauti iliyokuwa inashikilia kazi za mikono yako, ni hizo inapigwa. Hayo maroho ya mauti ni haya yanaachia kwa damu ya Yesu. Baba, ninasimama kwenye madhabahu hii kama mchungaji na kuhani, e Bwana, ninaachilia damu ya Yesu juu ya watoto wako hawa, ninawafunika na damu ya Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa sababu umesema kwa kinywa cha nabii Yeremia, nami nitakurudishia afya, nami nitakuponya na jeraha zako zote. Baba, ndipo ninapoachilia damu ya Yesu juu ya watoto wako, acha wakarudishiwa afya leo. Nasimama kinyume na magonjwa ya kila namna na maroho ya mauti ndani ya watu hawa, magonjwa ya sukari, magonjwa ya moyo, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya kansa, magonjwa ya figo, magonjwa yote Yaliyotamkwa, yaliyohatarisha miili ya watoto wako, hayo magonjwa achia tangu sasa. Ndivyo unavyoachia watu hawa. Nguvu za giza, mapepo kwa majina yenu haya, toka, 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 jivue, achia maisha yao mpaka kule nje, kila mahali, mapepo ya kila namna, maroho ya mauti, mahali ambako umeshikiliwa, tunakukemea, tunakuapisha, hauna nafasi. Hekima yako sio kitu, maarifa yako sio kitu. Huo uvimbe wa tumbo, achia, achia kwenye hilo tumbo la uzazi, achia majini mahaba, mapepo, achia kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu. Huo moto wa Bwana unapita, moto, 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 moto wa Bwana unapita kila mahali, kila udhaifu, kila magonjwa, kila mapepo, achia kwa damu ya Yesu. Ndivyo unavyoondoka. Hauna mahali pa kukaa, hauna mahali pa kushika. Hekima yako sio kitu. Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, na kukemea adui na kukemea shetani, hauna mahali pa kukaa. Achia huo uvimbe unayeyuka, hayo magonjwa ya moyo, hiyo mishipa, hayo magonjwa ya mifupa, magonjwa ya uti wa mgongo, magonjwa ya kipanda uso, achia kila aina ya kansa, yeyuka tangu sasa. Uvimbe wa kila namna, yeyuka tangu sasa. Tunaachilia moto wa Bwana. Fire in the name of Jesus. Moto wa Jehova, moto wa Bwana, hauna mahali pa kukaa, hauna sehemu wala urithi juu ya watu hawa. Achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo, damu inenayo mema, damu iliyobeba uhai wa Mungu juu ya kichwa hichi ambacho hakijawahi kupona, juu ya maumivu ya kichwa, juu ya magonjwa ya kichwa, achia tangu sasa kwa jina la Yesu. Vidonda, kila aina ya fungus ambazo haziponi, achia tangu leo, toka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Toka UTI sugu ambayo haisikii dawa, ninakukemea kutoka kwenye madhabahu hii, ninakulani kwa laana. Achia watu hawa tangu sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jehova Mungu wa rehema, uwabariki watoto wako hivi leo na uwafunike na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Damu yako ya thamani ikinena mema, uwapiganie watoto wako waingiapo na uwapiganie watokapo. Pokea sifa na utukufu na heshima, maana umewaponya watoto wako, maana umeachilia pumzi ya uhai na uzima juu yao, katika jina la Yesu, jina lipitalo kila majina. Kanisa la Mungu liseme amen kwa makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Haleluya! Nataka uchukue bahasha yako pale ulipo, bahasha yako ya sadaka tafadhali. Na sisi tunataka kuomba kwa ajili ya kwako na kwa ajili ya sadaka ya kwako. Jesus. Chukua sadaka yako, simama pale ulipo, inua tu mkono wako juu. My God, my Lord. Na wale wanaoabudu pamoja nasi online, ni wakati mwema, unaweza ukaomba pamoja nasi katika sadaka yako. Inua tu mkono wako juu, sema: Bwana Yesu, ninasimama mbele za uso wako. Hii ni sadaka ya amani na kuepushwa na mabaya, ile Daudi aliyotoa katika madhabahu ya Arauna Myebusi, na tauni ikazuiliwa. Baba, ninasimama na dhabihu na sadaka yangu, kila tauni kwenye maisha yangu acha ikazuiliwe. Tauni kwenye biashara yangu, tauni kwenye familia yangu, tauni kwenye kipawa, tauni kwenye karama yangu, tauni kwenye project nilionayo, kila aina ya tauni na ikazuiliwe hivi leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana, uikubali dhabihu yangu ikalete matokeo na baraka, na nikauone mkono wako kama ulivyowapigania wana wa Israeli siku ile walipokutolea dhabihu. Ikubali dhabihu yangu na sadaka yangu ya daima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu endelea kuomba mahitaji mbalimbali unayoyafahamu unapoiombea sadaka yako, wakati ninapoibariki kikuhani madhabahuni pa Bwana. Baba, ni asante kwa ajili ya usiku huu wa leo. Hawa walioko hapa Na wale wanaoabudu pamoja nasi online, hii ndio sadaka ya amani na kuepusha na mabaya iliyozuia tauni wakati ule. Baba, tunajiconnect na ile dhabihu na sadaka iliyo ni damu ya Yesu, iliyotolewa ni uhai wa Yesu Kristo mwenyewe, na damu ya Yesu iliyobeba uhai wako ilipotolewa dhabihu na sadaka ikakomboa ulimwengu. Ninaomba uziangalie dhabihu na sadaka zako za watoto wako hivi leo. Baba, uzikubali dhabihu na sadaka hizi tunazoleta madhabahuni pako, uzipokee kwako mbinguni, e Bwana, ukanyeshe na mvua ya baraka. Uwabariki watoto wako wote walioko hapa na wanaoabudu pamoja nasi leo katika ibada hii ya Ijumaa ya maombi. Bwana, uwabariki watoto wako, uwanyeshe na mvua ya baraka, udhihirike katika nguvu yako na enzi yako daima. Uwabariki watoto wako, uwaokoe na magonjwa na maambukizi na roho zile zazo mauti katika maisha yao. Uwashike na mkono wako wenye nguvu. Wabariki watoto wako waingiapo, wabariki watokapo, tangu sasa na milele. Baba, saa imefika, tunaondoka kwenda majumbani. Ninaomba uwalinde watoto wako njiani, uwatunze wote, e Bwana, kila mtu kwa jina lake, hata katika nyumba na familia zao. Ninazipaka kuta zao kwa damu ya Yesu, na nyumba na viambaza vyao na vipaka na damu ya Yesu. Ninaachilia damu ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Wabariki waingiapo na watokapo, tangu sasa na hata milele. Kanisa la Mungu na liseme amen. Pokeeni mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, uende ukauone mkono wa Bwana, na kila ulifanyalo liende likafanikiwe. Tazama, tumekubariki katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Waliobarikiwa waseme amina kwa vigelegele vingi. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Nitawauliza ndugu zetu wa tarumbeta, watakuwa wakiimba. Tarumbeta mko wengi, mko wa kutosha kuimba? Oh yes. Tarumbeta wataimba wakati tunapokuwa tukitoa dhabihu na sadaka zetu. Ninawakaribisha ninyi mlioko hapa kutoa sadaka yako ungali ukiomba, toa sadaka ungali ukinena mbele za Bwana. Na wale wanaoabudu pamoja nasi online service wanaweza wakatoa sadaka yao kupitia kwenye namba za simu zinazoonekana kutoka mahali popote pale walipo duniani. Na Mungu awabariki na Mungu wa neema awatunze, damu ya Yesu ikiwanenea mema. Toa sadaka yako ungali ukiomba na ukinena na ukijibariki na kubariki uzao wako na watoto wako. Bwana awafunike kwa mafuta yale waliopakwa. Kama ni madaktari, acha wakawe madaktari. Kama ni mainjinia, acha wakawe mainjinia. Kama ni wachungaji, acha wakawe wachungaji. Hawataharibiwa na dunia, hawataharibiwa na mauti, hawataharibiwa na ufukara wako. Ufukara wowote hautainuka kwenye familia. Adui mara nyingine anajua maono ya watoto wako, anakupiga wewe kiuchumi ili ushindwe kuwapeleka shule, wasije wakasoma wakafaulu. Na kuambia kwa neno la Bwana kwa jioni hii ya leo, hautafukarika, hautapata hasara, hautapata kesi, hautakufa ukamwacha mtoto wako yatima. Utalipa every expensive, kila gharama inayohitajika, kila shule ambayo inafaa kwa ajili ya mtoto wako atasoma. Wanaosema amina na waseme amina kwa jina la Yesu. Mungu akupe neema. Hakutakuwa na atalia atakayezuia dream ya kwako. Hakuna madream killer watakao kili maisha yako. Kama Herode hakuweza kumuua Yesu, na kama Atalia hakuweza kumuua Yoashi, na wewe hautakufa kwa jina la Yesu. Sema amina. Maono yako hayatakufa wala ndoto yako haitakufa. Toa sadaka yako ukimwambia Bwana. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, ninawaombea, ninakuombea, hakuna hata chembe ya korona itakugusa kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu umebeba maono ya watu wengine, umebeba destiny za watoto wako. Hawatabaki bila baba, hawatabaki bila mama, hawatabaki bila bibi, hawatabaki na kataa. Nasimama kwenye madhabahu hii, naweka pingamizi la haki. Anayesema amina na aseme amina kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tolee Bwana dhabihu. Karibu kwaya ya tarumbeta mnapoimba.